Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Okay, karibuni sana katika kipindi kingine hiki ambacho tunaangalia usajili, tetesi za usajili zilizosheheni au zilizovumavuma katika vyombo vya habari, magazeti na kila kona ya dunia katika kitu kizuri kinachoitwa kandanda au soka, kama anavyosema soka mbashara hapa kwetu Tanzania, sababu kwetu Tanzania ndipo Kiswahili kipozaliwa na ndio tunayoendeleza. Lakini sasa hivi mimi ni Fabidigo wa Vumbua TV ambaye naendeleza habari za kuangalia usajili wa Tanzania na duniani kote, tetesi zilizojiri sana katika dirisha hili dogo, na tukiwa katika studio za Vumbua TV tunaongelea kuhusu Niyonzima kasema ana deni Simba atafia Yanga. Niyonzima neno lake ni hili hapa, baada ya kutia mguu hapa Tanzania leo amesema ana deni Simba atastafia Yanga, ndipo alipoanzia na atastafia hapo. Baada ya kutaka kusaini miaka 3, Haruna Niyonzima ameongea ukweli wake kwamba yeye ana deni Simba ila atafia Yanga. Kwa nini ameongea hivyo? Ni kwa sababu gani? Yanga ndiyo timu iliyomtoa Rwanda na akachezea misimu 6 katika ligi kuu ya Tanzania bara na akichukua makombe 5 ya ligi kuu katika klabu ya Yanga na akiwa mchezaji mahiri sana katika kiungo na kupasia mipira na chenga na udambwi. Lakini Haruna Niyonzima yeye mwenyewe tena amesema ya kwamba kuwa wabongo walimtafsiri vibaya alivyoenda Simba kwamba alienda labda kiushabiki. Hapana, alienda kama kazi inavyofanya mwalimu akihamishwa kwenda kwenye chuo kingine au kwenye shule nyingine. Yote kwa yote, anasema yeye sasa hivi anataka staff ya Yanga. Ndiyo habari nzima ambazo zimetapakaa katika vyombo vya habari ambayo sisi ndio tunawaletea breaking news kabisa ambayo tumeipata tukikutana na Haruna Niyonzima akitia mguu hapa Yanga Jangwani leo ili aweze kusaini mkataba wake wa kuchezea dirisha dogo Januari, ndipo aje tena kuchezea Yanga au ligi kuu ya Tanzania bara ambayo inaitwa Vodacom Premier League. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV na ili mwenzi aweze kupata habari hizi na uweze kushare.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.